Spika.
Mheshimiwa mtoa hoja.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo Mheshimiwa.
Mheshimiwa mtoa hoja.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya mafuta na gesi asilia wa mwaka 2015, yaani the Petroleum Act 2015, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu taratibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya Bunge ya Kudumu ya Nishati na Madini, Bajeti na Uchumi, Viwanda na Biashara, chini ya wenye viti Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve, na makamu mwenyekiti Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi, Mheshimiwa John Momose Cheyo, mbunge wa Bariadi Mashariki, na Mheshimiwa Dunstan Kitandula, mbunge wa Mkinga, kwa kujadili kwa kina na kwa umakini na kutoa ushauri katika vikao vilivyofanyika mjini Dodoma na Dar es Salaam kati ya mwezi Machi na Juni 2015.
Taratibu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa, kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu tafadhali, Mheshimiwa Spika. Sasa mnaniuliza mimi msimamo. Mheshimiwa, kuhusu taratibu tafadhali.
Vile vile ni washukuru wadau na washauri mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wametoa ushauri na mapendekezo yao kwa lengo la kuboresha mswada huu. Aidha, namshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wataalamu wake kwa ushirikiano wao mkubwa walioonesha wakati wa maandalizi ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, mchakato wa uandaji wa mswada huu umezingatia maendeleo ya sekta ya sasa nchini, tafiti na maandiko mbalimbali yaliyofanywa na wataalamu, mapungufu katika sekta ya sheria na utafutaji wa uendelezaji wa mafuta na gesi asilia ya mwaka 1980, ikiwa ni pamoja na kuangalia uzoefu kutoka nchi mbalimbali zilizobobea katika sekta ya mafuta na gesi zikiwemo Norway, Trinidad and Tobago, Indonesia, Malaysia, Angola, Uingereza, Ghana na Msumbiji. Mheshimiwa Spika, kuja kwa mswada huu pia kunajibu kilio cha maombi ya muda mrefu ya wananchi na wadau wa sekta pamoja na bunge lako tukufu kutaka mswada wa sheria wa mafuta na gesi asilia uletwe bungeni mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ikumbuke kwamba kwa nyakati tofauti waheshimiwa wabunge na hasa wenzetu wa upande wa kambi ya upinzani wamekuwa wakisisitiza ndani ya bunge hili kwamba sekta hii ya mafuta na gesi asilia haina mfumo imara wa kisheria wa kitaasisi wa kusimamia ipasavyo shughuli ya mafuta na gesi asilia, na hivyo kuomba sera zitengenezwe na sheria za mafuta na gesi asilia ziletwe haraka bungeni. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa kama inavyoelekeza kwa kina zaidi ya hapo baadaye, pamoja na mambo mengine, inajenga mfumo imara kisheria na kitaasisi kusimamia sekta ya mafuta na gesi. Kupitia sheria hii sasa.